Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Alhaji Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali itaendelea kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na kampuni na mashirika mbalimbali katika kuwasaidia watu wenye uhitaji wa misaada hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuelekea sikukuu ya Eid Al-Fitr. Ameyasema hayo wakati akikabidhi msaada wa vyakula kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja iliyotolewa na kampuni ya ujenzi wa barabara Iris Aser kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo amesema msaada huo unaleta upendo na mshikamano kwa makundi mbalimbali ndani ya mkoa huo.
Msaada huu kwa mkoa wa Kaskazini na kwa Zanzibar kwa ujumla una thamani kubwa sana, lakini pia unaleta upendo baina yetu. Leo naamini tumekusanyika hapa watu wa makundi mbalimbali, watu wa maeneo mbalimbali, lakini hata watu wa rika mbalimbali, hata wanasiasa. Vyama vyetu tumeweka pembeni, tumekuja kama Waislamu, lakini tumekuja kama wananchi wa mkoa wa Kaskazini ambao tuna umoja baina yetu ya kuhakikisha tunashirikiana katika shughuli hii muhimu. Na kupongezeni sana wana Kaskazini kwa umoja huu ambao mmeuonesha, na endeleeni kushikamana, kusaidiana, kupendana katika maeneo yote ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Wito wangu kwenu, msaada huu ambao tumeupata, tuendelee kushirikiana na wenzetu ili uweze kukidhi yale mahitaji ambayo tutaendelea kuyatumia. Lakini pia isiwe mwisho kwa sisi watu wengine wote ambao tuna nafasi hata ndogo, basi tuendelee kuwasaidia. Kwenye makundi haya wametajwa makundi mbalimbali. Wakati katibu tawala mkoa anawataja makundi, alisisitiza hapa, anaambia Mheshimiwa Makamu wa Pili, huyo anayekuja ni mjane, ana watoto wawili, ana miaka 19. Ile alikuwa hanaambii mimi peke yangu, alikuwa anatuambia sote. Huu ni ujumbe hasa kwa sisi kina baba. Basi watu kama hawa naamini wako ambao vijana hawajaoa hapa, lakini wako ambao tumeoa lakini tuna mke mmoja, lakini wako ambao wanawake wawili. Bado nafasi ile tuna uwezo wa kuongeza tukawastiri hawa kina mama wenzetu. Na kina mama msinune, maana saa nyingine kina mama wale wake zetu wakisikia hivyo wasema huyo ataka kuongeza wa pili, sasa ataka kunitafutia baa. Hawa kama hatukuwastiri hawana pahala pengine pa kustirika. Kwa hiyo niwaombe sana wana Kaskazini na maeneo mengine yote, basi inshallah tuwastiri hawa wenzetu. Lakini na yale makundi mengine pia nichukue nafasi hii kuwaomba sana tuendelee kuwasaidia. Tuna watoto mayatima, tuna walemavu, tuna wazee, tuna wajane, tuna watu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo kwa namna zote tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana, lakini tuhakikishe kwamba tunaendelea kuishi kwa upendo mkubwa na mashirikiano makubwa ndani ya mkoa wetu, lakini ndani ya jamii yetu ya Zanzibar kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kukuombeni tena mashehe, walimu wa madrasa na wananchi nyote, tuendelee kuiombea dua nchi yetu. Upendo huu ambao umetukusanya hapa leo, hii ni hazina kubwa sana. Amani hii ambayo imetukusanya hapa ni hazina kubwa sana. Leo tulipotoka msikitini kule tuliamua kutembea, hata gari hatukupanda. Tukasema tuacha tuoke hapa, tutembee mpaka waliko wananchi. Na tumekuja bila ya bugza na wananchi wetu tumeshirikiana nao vizuri sana. Kwa hiyo yale maneno ambayo Mheshimiwa Rais anayaeleza kila wakati na sisi wasaidizi wake wa ngazi mbalimbali tunayaeleza, na kuombeni sana wana Kaskazini Tuendelee kushikamana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kutokana na uhitaji mkubwa wa misaada kwa wananchi wa mkoa huo, wameona ipo haja ya kuungana na taasisi pamoja na mashirika mbalimbali ili kuwasaidia wananchi hao.
Msaada uliogaiwa leo punde tu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ni msaada unaotoka kwa kampuni ya Iris Aser, kampuni ambayo kama ilivyoelezwa ni kampuni inayojenga barabara za ndani za kilomita 275.9. Wametusaidia wastani wa dola 20,000 ambazo zina thamani karibu ya milioni 46 na kidogo. Fedha hizo awali zililenga kutengeneza package 750 za bidhaa mbalimbali. Ndani yake kuna bidhaa karibu 7 mpaka 8 kutegemeana. Kuna mchele, kuna unga, kuna sukari, kuna tende, kuna tambi, kuna njugumawe, vile vile kwa baadhi wamepata kunde na kadhalika. Kwa hiyo zaidi ya item 7 mpaka 8 kwa kila package imeweza kupata. Mzigo ule una wastani wa tani 20 ambazo zimeweza kununuliwa. Tani 20 hizi ndizo ambazo zinagawiwa kwa wastani wa nyumba 1000. Baada ya mgao tumeona tumepata zaidi ya 750 tulizolenga awali. Vile vile wako baadhi ya wafadhili wengine wametuongezea msaada ndio wa zile nyumba 400 nilizozitaja. Kwa hiyo ndio maana unakuta tuna wastani wa zaidi ya tani 20 na tulitoa tani 75 pale Mahonda kwa nyumba 2600 tulizozilenga mwanzo, lakini nako tuligusa wastani wa kaya 6400 na leo tunagusa kaya wastani wa 1400, na bado wako watu wengine ambao wana nia ya kuendelea kutuchangia kwa ajili ya kuendeleza wananchi wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Jambo hili ni jambo la wajibu wetu kama viongozi, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunao wajibu wa kuona kwamba tunawasimamia na kuwasaidia wananchi wenzetu kuweza kupata misaada mbalimbali, kuweza kuwaunganisha na wale wanaotoa misaada, dhamira ikiwa ni ile ile ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaishi maisha bora na mazuri zaidi. Na kwa sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea sikukuu, basi anafunga Ramadhani kwa utulivu na anafanya sikukuu ya Idi akiwa katika hali ya furaha. Kwa hiyo na sisi wana mkoa wa Kaskazini Unguja, kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali wakiwemo Tira, Mimi na Wewe Foundation, pamoja na baadhi ya taasisi kama nilivyokwisha kueleza, tumeungana kuona kwamba tunakwenda kuwagusa wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata sadaka katika namna na nyanja mbalimbali.
Nao wanufaika wa msaada huo wameshukuru serikali ya mkoa na watoaji wa msaada huo, huku wakiziomba taasisi nyingine kuiga mfano kama huo.
Hii shughuli kwa kweli imeleta faraja, kwa sababu wengi walio hapa ni watu wa aina tofauti. Wapo walimu, wapo maimamu, wapo watu wa mahitaji mengine, na hawa wote kuna uwezekano mkubwa leo wa kupata hii nafasi ya sadaka hii. Kwa hiyo kitendo hiki kwa kweli vimefanyika na vingi huko nyuma, lakini hiki kidogo kimeleta sura nzuri kabisa, na tunaiomba serikali iendeleze kitendo namna hii.
Kweli msaada niliopata utanisaidia mengi. Kama naishi na dada zangu pia ni wajane nyumbani, pia yatanisaidia mingi kama kukula na wenzangu nyumbani, majirani pia kama wapo pia nitawapa. Kadha nawashukuru sana. Pia hivyo nawashukuru tena nawashukuru. Mungu awajalie wawe na imani hiyo hiyo.
Walimu hawana sadaka, yani hawana malipo. Walimu wanashindwa hata chajio chao. Kwa hiyo ina maana kwamba inahitajika zaidi wafadhili na wahisani waende mitaani au waende vijijini zaidi, wakaezeni shida za walimu pamoja na wanavijiji kwa ujumla.
Wakati huo huo, Alhaji Hemed Suleiman Abdulla amekabidhi tunzo na vyeti kwa washindi wa mashindano kuhifadhi Qur'ani ya mkoa huo yaliyofanyika Aprili 19 mwaka huu uwanja wa Misuka uliopo Mahonda. Ahmed Abdullah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.